Okay, kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu maarufu waliweza kumshambulia Mwakinyo kwa maneno ya kashfa pale ambapo Mwakinyo alipopoteza pambano lake huko nchini Marekani. Sasa Mandonga naye amekuja ametoa yake. Mandonga amesema Hassan Mwakinyo ameonyesha udhaifu kwenye nchi yetu ya Tanzania. Yaani hamna bondia wa mchongo kama yule. Mandonga mtukazi anaongea kwa sababu alitakiwa aende Ulaya akapigane kwa ajili ya Tanzania. Bondia anatakiwa apigwe azimie uwanjani au apigwe aende hospitali au afe kabisa uwanjani. Bondia anakubali kiholela tu. Atawaambia nini Watanzania kisa kiatu? Kweli Watanzania wanashindwa kumnunulia. Ilitakiwa apigane kama Mandonga mtu kazi, aache mechi za mchongo. Huu ni ujumbe kutoka kwa bondia Mandonga bwana, au sio? Mandonga anakuambia bwana, bora Mwakinyo angepigana afie uwanjani, lakini sio aseme eti kisingizio ni kiatu.
Hassan Mwakinyo kaonyesha udhaifu kwenye Tanzania. Yaani hamna bondia wa mchongo kama yule. Mandonga mtu kazi anaongea. Kwa sababu kwa nini naongea? Alitakiwa aende Ulaya akapigane kupigania taifa la Tanzania. Bondia atakiwa apigwe azimie uwanjani, bondia apigwe aende hospitali, bondia apigwe afe uwanjani. Bondia anakubali kiholela tu wa Tanzania nawaambia nini? Kisa kiatu wa Tanzania. Taifa zima la Tanzania linashindwa kununulia. Kwa hiyo nachomshauri aache mechi za mchongo, apigane kama Mandonga mtu kazi tu.
Yes, na hayo bwana ndo maneno ya Mandonga mtu kazi. Inaonekana alikuwa na dukuduku sana moyoni. Sasa siku ya leo ameamua kuweka wazi bwana kuhusiana na Mwakinyo kile alichokifanya kule baada ya kupigwa, then akasingizia kwamba kiatu kilikuwa kinambana, kwa hiyo enka nazo zikamshika akawa anashindwa kumove. Ulikuwa na mimi D Adeleke, endelea kusubscribe katika channel yetu Tupo Media ili uweze kupata updates zitakazokujia.